Naitwa Justin. Leo tunajifunza kufanya mauzo katika mashine ya TRA ya EFD inayoitwa Datic 20 DP25. Karibu. Kwanza kuna kioo, kuna hichi kioo hapa ni kwa ajili ya mteja anayeangalia chenye unakifanya, unatoa risiti. Hichi ni kioo cha kwako wewe mtoaji risiti. Jinsi ya kuwasha mashine, unawasha kwa kutumia hii hapa, kitufe hichi hapa. Unawasha hivi. Mashine itaonyesha wait, ikimaanisha subiria mpaka itakapokuwa standby, itakapokuwa tayari kwa ajili ya kufanya mauzo. Ikionyesha sales na purchases, ina maana kwamba iko tayari kwa ajili ya kufanya mauzo. Nilikuwa nafikiri ni vizuri tukabadilisha lugha tukatumia lugha ya Kiswahili kwa sababu ni nzuri zaidi. Kwa kubadilisha lugha unabonyeza kitufe hichi hapa, then utabonyeza namba 2 ambayo ni Kiswahili. Kwa hiyo mashine kuanzia hapa itakuwa inazungumza lugha ya Kiswahili. Hata nikizima nikiwasha mashine itakuwa inazungumza Kiswahili. Ukishawasha mashine yako ikionyesha mauzo na manunuzi, utabonyeza namba 1 ili kuingia ndani ya mauzo. Utaingiza namba ya siri ya mashine. Mashine yetu inaitwa Datix DP25. Password yake ni 30. Kwa hiyo utaingiza 3 alafu 0. Ukishaingiza password utasema okay. Hii toto ni kama okay ama enter. Utaweza kuingia ndani ya mashine yako kwa ajili ya kufanya mauzo. Ukiingia ndani utachagua kati ya mauzo na manunuzi. Wewe utachagua namba 1 kwa sababu tunataka kufanya mauzo. Bonyeza namba 1. Sehemu hii hapa utaingiza TIN namba ya mnunuzi. Mtu anayekuja kununua kitu katika biashara yako, kama atakuwa na TIN namba utaiingiza. Kwa mfano TIN namba yake ya huyo mheshimiwa ni 123456789. Ukimaliza utabonyeza toto. Utaingiza jina la huyu mheshimiwa aliyekuja kununua ambaye ni mteja wako. Kwa mfano anaitwa Ali. Ukimaliza, ukitaka kuruka nafasi utaandika Bwana Ali, Bwana Ali Juma. Ukimaliza kuingiza jina lake utabonyeza toto kwenda kwenye hatua inayofuata. Ukifika hapa utaingiza kiasi cha fedha cha kitu alichokinunua. Kwa mfano huyu mtu amenunua diesel ya shilingi 10, utaingiza kiasi ni shilingi 10. Ukishamaliza kuingiza kiasi utabonyeza hichi kitufe hapa kilichoandikwa PRC, maana yake ni price. Hii shilingi 10 uliyoingiza ni bei. Ukimaliza kubonyeza hichi kitufe cha PRC, hatua inayofuata utaingiza item number. Item number ni namba ya bidhaa unayotaka kuiuza. Kwa mfano sisi katika mashine yetu hii tumeprogram diesel tunayotaka kuiuza iko katika namba 4. Kwa hiyo utaingiza namba 4, alafu utabonyeza hichi kitufe kimeandikwa PLU hapa. Kwa hiyo itasoma diesel, kitu chenye unataka kuuza. Ukimaliza hapo utabonyeza hichi kitufe hapa kiko kina red kimeandikwa STL, maana yake ni subtotal. Ukifika hapa unahakikisha bei, kwa sababu unapo hatua ya mwisho ni total. Ukimaliza hatua hii hapa utaweza kucancel ama kufuta receipt utakayoitoa. Kama kiasi kiko tayari utabonyeza total, utatoa receipt yako. Ukimaliza kutoa receipt utaichana kwa kuilaza karatasi upande wa mbele wa mashine yako na kuchana kwa mfumo huu. Kwa hiyo katika receipt yetu hapa litatokea jina la mteja ni Bwana Ali Juma, amenunua diesel ya kiasi cha shilingi 10. Asante.